Kuambieni kuhusu jinsi ya kulinda agano la utumishi wako.
To tell you about how you can protect the government, the covenant with your God.
Covenant.
Covenant.
Namna gani unaweza ukalinda
How to protect
agano
covenant.
bila ku... Unajua agano maana yake nini?
You know the meaning of covenant?
Agano ni mapatano
It is about agreement, special agreement between you and God
maalum kati yako na Mungu juu ya jambo ambalo amekuelekeza.
about a certain issue instructed to you.
Amen. Mungu alifanya agano na Ibrahim,
God made a covenant with Ibrahim.
na ukisoma Kumbukumbu la Torati 8
When you go to Deuteronomy 8, 18, it is written,
18 imeandikwa, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
"But you should remember your Lord,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
because he is the one giving you the power to get rich,
ili alifanye imara agano
so as to strengthen the covenant
ambalo alilifanya aliagana na baba zako.
made by with your father."
Kwa hiyo
So
Mungu aliendelea kuwabariki Israeli
God continued to bless Israel
kwa sababu ya agano aliloagana na baba zao.
because of that covenant with their father.
Kwa Mungu anaweza akaenda na vizazi vyako
God can move between generations
kwa sababu ya hiki ambacho wewe unafanya hii leo.
because of what you are doing today.
Kwa leo hapa tunafanya agano
Today, we are trying to make a covenant between us and God.
kati yetu na Mungu. Agano ni kama mkataba.
Covenant is like an agreement.
Halo, kwamba kunakuwa na makubaliano ya pande mbili,
There is agreement between two sides,
upande wa Mungu na upande wako.
side of God and your side.
Ukivunja hilo agano,
If we break that covenant, God will take off his blessings.
Mungu anaondoa baraka zake. Ni kama mnakubaliana kuwa
If you accept,
ikiwa utafanya hiki na hiki na hiki,
if you do this and that,
mimi Mungu nitakubariki,
me the Lord I will bless you, and you accept.
na wewe unakubali. Kwa hiyo kama utafanya vile mlivyokubaliana,
So if you do as you agreed with God,
hautamuomba akubariki,
you will never ask God to bless you.
atalazimika kukubariki,
God is forced to bless you.
atawajibika kukubariki.
He is forced to bless you.
Ndio maana kuna watu kwenye maisha tunaishi maisha tofauti sana na watu wengine.
That's why there are people in life who are living a very different life.
Mimi binafsi hakuna jambo ambalo
Myself, there is nothing, an issue, any issue.
nimewahi kukusudia
It happened that I decreed
alafu nisione limefanikiwa,
and not to see it successful established.
kwa sababu vitu vyote ninavyovifanya vipo ndani ya agano,
All things I do are within the covenant.
na lazima ujue agano linakutaka nini.
You must know that the covenant is like forces you.
Kama agano lilisema nitakubariki ukiwa Kanaani,
If the covenant said that I'll bless you when you are in Canaan,
basi uzao wa Ibrahimu ukiwa nje ya Kanaani
when the Israelites, Abraham siblings are outside the Canaan,
watakuwa watumwa tu.
they will be captives.
Halo,
Hello.
ndio maana Abraham
That's why Abraham,
alipofika Kanaani
when he reached Canaan,
iliwahi kutokea njaa,
it happened the hunger.
akakimbia akaenda Misri.
He ran to Egypt.
Huko akanusurika kunyang'anywa mke.
In Egypt, it was almost her wife being taken away.
Ikabidi arudi mahali pa agano.
So he had to go back to the agreement, to the covenant.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba mahali Mungu aliposema uwepo huwezi kupata majaribu.
It doesn't mean that where God places you, you cannot get challenges.
Utakutana na magumu,
You will find the difficulties,
lakini hupaswi kuondoka kwenye agano.
But you are not supposed to go out of the covenant.
Baadaye Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, ikatokea njaa
The Bible says in Genesis, hunger happened again,
tena kama ile iliyowahi kutokea wakati wa Ibrahimu, ikatokea wakati wa Isaka.
the same as that happened During Ibrahim. It came in the period of Joseph.
Isaac.
Oh, okay, Isaac, sorry.
Isaka naye
Isaac also,
akakimbilia Misri.
He ran to Misri.
Mungu akamwambia Isaka, usitelemke kwenda Misri, Baki hapa, Panda mbegu.
God told Isaac, "Don't go to Egypt. Just remain here. Sow the seeds."
Biblia inasema Isaka alipanda mbegu
The Bible says Isaac sowed seeds during drought season And he became rich.
wakati wa ukame na akawa tajiri. Kwa hiyo wana wa Mungu,
So the children of God,
hupaswi
you are not supposed to run
kukimbia unapojaribiwa kwenye agano lako,
when you are tested in your covenant.
Kwa sababu watu wengi tunapoongea baraka
Many people, when you talk about blessings,
wanaangalia mafanikio.
They are looking just achievements.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mafanikio
There is a very big difference between achievements,
Baraka
blessings
inatangulia,
goes ahead,
mafanikio yanafuata.
Success follows.
Ukiona mtu yoyote amefanikiwa,
If you see any successful person,
kuna baraka iko ndani yake,
there is blessings in him
kwa sababu baraka ni roho,
because blessing is a spirit.
Mafanikio ni vitu
Success are things, Certain situation.
au ni hali fulani. Sasa baraka zipo ndani ya agano,
Blessings are in covenant.
Ndio maana anasema pesa yako itakapoongezeka,
That's why he says when your income increases,
kila ulichonacho kitakapoongezeka,
everything which you have increases,
utamkumbuka Bwana Mungu wako,
you have to remember your God
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
because he is the one giving you the power to get rich,
ili alifanye imara agano.
so as To strengthen the covenant.